Hongera sana madam.
Hongera sana.
So tunaona umetoka kutoka kutoweza kufanya chochote, unajiuliza hata unatoa vipi value, hujui chochote, umeweza kujenga ujuzi, umevuka kwenye kile kipengele cha kujiona sio wanauza, lakini wewe ni kama unasindikiza watu kwenye jahazi, na finally ukaweza kufanikiwa kuanza kufanya mauzo baada ya kuwa na consistency. Kitu kikubwa tunakiona hapo kwako ni consistency, kwamba ulihudhuria live na kwenye live ukaendelea kupata hamasa ya kukuonesha kwamba hutakiwi kukata tamaa, unatakiwa kuendelea kufanya, kujifunza na kuboresha kile unachofanya ili kuhakikisha kwamba unaweza kufanya vizuri na unafanikiwa kufanya mauzo. Na finally ukaanza kufanya mauzo, na kadri ulivyoendelea ukaendelea kujenga ujuzi na ukaendelea kupata ubobevu kwenye soko lako, na ukawa tena huna hofu ya kuongea na walengwa wako, una hofu ya kutoa value, offer zinaenda vizuri, na ukaanza kupanda taratibu milioni, milioni 2 mpaka milioni 7 na finally more than 10 million. Sasa baada ya hapo nini kilitokea? Changamoto zipi kubwa zilikupata ambazo zilikugharimu labda vikwazo kiasi cha kwamba biashara yako ikatoka kutoka tena kwenye level ile ambayo ulifikia na kushuka chini mpaka sifuri?
Okay, asante coach. Ile mwezi wa 12 ilikuwa vizuri, tukaenda vizuri, biashara inatoka mwezi wa kwanza, wa pili, mwezi wa tatu ndio nikaja nikapata na mtihani. Ilikuwa tarehe 8 mwezi wa tatu. Ilikuwa na wifi yangu mjamzito, akawa yupo kwenye uzazi, akajifungua salama. Bahati mbaya akatokwa na damu nyingi, ikafikia akapoteza uhai. Kwa hiyo kwa wakati ule pale amemwacha mtoto ambaye hakupata hata chuchu ya mamake kuiweka mdomoni. Kwa hiyo ikanibidi nibebe ile jukumu la kulea kile kichanga. Kwa hiyo kwa wakati ule nisingeweza kufanya chochote, ikanibidi nisimame kwenye swala la biashara nianze kumlea mtoto. Kwa hiyo huo ndio mtihani niliopata, but namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah nimeuvuka na mrembo wangu anaendelea vizuri, yupo happy, mzima wa afya sasa hivi. Na enjoy kwanza sometimes nikimwangalia, nikikumbuka nilipotoka, nasema yote ya Mwenyezi Mungu. Then baada hapo ndio nikawa nipo idle nawaza sasa nirudi kwenye biashara, kwa sababu ilibidi nihame, nitoke sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Sehemu niliyoenda ina changamoto ya mahitaji ambayo nilikuwa natengenezea bidhaa zangu, kwa sababu kuna kufikia hatua natengeneza bidhaa mwenyewe, nilipo material inakuwa ni ya shida. Kaongea na coach, coach akaniambia huwezi kutafuta mtu akakuandalia. Nikamwambia hapana, na nitaharibiwa kazi, ngoja kwanza ni stop zaidi. Kakaa nikawaza, sasa hivi mtoto ashachangamka, nishapata binti wa kumsaidia kazi na nini. Nikasema sasa hapa ili niweze kurudi kwenye game, tafute soko ambalo halihitaji product, iwe ni issue ya program na deal nayo hivyo nipambane. Kweli nikaja nikatafuta around, ilikuwa mwezi wa 5, nikatafuta program, nimeipata program, lakini bado nikawa sijiamini kwa sababu nataka nihame soko la wanawake niende soko la wanaume. Nitaweza kweli? Nitafaulu? Nitamudu? Program nimepata, hasa naandaa program kwa ajili ya walengwa wangu. Program nikaanza kuandaa kwa uvivu kwa sababu bado nilikuwa ni ule moto ulikuwa ushashuka hivyo. Sasa nikawa nishaandaa program, sija cover kila kitu, baadhi ya vitu vidogo vidogo nilikuwa sijamaliza. Siku hiyo sasa ili nirudi, kwa sababu nilikuwa bado sijajiandaa kwa ajili ya kurudi, akanipigia simu dokta. Kwanza alinitumia message Madam Galia, upo kwenye group? Nikamdanganya, nikamwambia sipo kwenye group, ngoja nikuadi. Kumbe kwenye group nipo kila siku naona kila kitu, ngoja nikuadi. Sasa baada ya hapo siku mbili akaniuliza, nimeshakuadi kwenye group, mbona si unafanya chochote? Nika ignore ile message, sijaijibu. Sasa mbaya zaidi dokta akaja akanipigia simu mwenyewe. Akampigia Madam Shine, salamu alaykum. Salaam, habari za siku? Salama. Madam, na kwenye group usharudishwa, kwa nini sioni ripoti zako? Nikamwambia dokta, na mtihani niliupata. Ndiyo taarifa zako ninazo. Kwani ina maana, hebu kuwa serious. Ina maana ukosa masaa 3 kufanya kazi yako kweli? Acha bwana, usitegemee hela ya mtu. Tafuta hela, ushaweza kutafuta hela, tafuta hela yako Madam Shine. Nimekwambia kesho nione ripoti yako ina empty na zero, nataka nione. Nilinyong'onyea. Sasa mbona mtihani kesho natuma ripoti ya namna gani? Kasema anyway, nikatuma kesho yake kweli nakumbuka ilikuwa alinipigia simu ilikuwa siku ya Ijumaa mosi. Siku ile ile Jumamosi nika join live. Hasa aliponishangaza zaidi anaambia, hivi madam unajielewa kweli wewe? Ripoti haina malengo kweli? Ina maana huna malengo mwezi unaingiza shilingi ngapi? Nikasema kweli mtihani. Kwa hiyo nilichokifanya ni kwamba nikaanza malengo, niliweka milioni 1. Ripoti iliyofuata ambayo siku ya Jumatatu, nikaweka malengo milioni 1. Nikamwambia madam, kweli upo serious?
Milioni 1. Sasa pale alikuwa hajajua kwamba nimebadilisha soko. Ndio nikamwambia ndio coach na doctor, nimebadilisha soko. Kwa nini umebadilisha soko? Soko ilikuwa inaingiza zaidi ya milioni 10 na umebadilisha. Nikamwambia ndio, kuna changamoto nilizozipata imenibidi nibadilishe soko. Changamoto gani kubwa na mpaka nabadilisha soko? Nikamwelezea, akaambia it's okay. Basi ndo nikaanza sasa hapo kuanza kuweka matangazo, kaanza kupambania hapo ile mwezi wa kwanza. Nakumbuka nilivyorudi ile mwezi wa 8 ule, nakumbuka niliingiza 500,000 kwenye ule mwezi. Kaenda ngapambana ngapambana, mwezi uliofuata nikaja na milioni 5, si milioni 5, si milioni 7 ile. Ilivyofuata ndio hivyo, Mungu akajalia juzi hapo nikaipiza milioni 10 na laki 9. Kwa hiyo sikuamini kwamba ningefika hapa nilipo, na naona kama ni miujiza, ni maajabu, lakini alhamdulillah namshukuru Mwenyezi Mungu.
Ya, hongera sana madam, pole kwa changamoto zote za misiba na majukumu ya kijamii na kifamilia. Of course that's life, na siku zote tunasema na changamoto ni sehemu ya maisha yetu ya kama binadamu, hatuwezi kwenda tu straight bila kukutana na changamoto, lakini issue inakuja hizo changamoto tuna respondi vipi kwenye hizo changamoto. Tofauti ya watu wanaofanikiwa na wale ambao wanaendelea kustruggle au wanaendelea kuzurula zurula bila kuleta impact yoyote kwenye jamii, sio kwamba wale ambao wanafanikiwa hawakutani na changamoto, wanakutana na changamoto zile zile excuses ambazo watu wanazitoa kwenye wanaposhindwa kufanya mambo, ndizo changamoto hizo hizo ambazo pia wale watu ambao wanafanikiwa wanakutana nazo. Tofauti ni kwamba wanaofanikiwa wanatafuta njia ya kuhakikisha kwamba wanafanya mambo yaendelee pamoja na hizo changamoto wanazokutana nazo. Na hapo ndio maana unaona dokta alikutafuta baada ya wewe kukutana na changamoto, ukaona umekaa nje ya mfumo kwa muda, ukawa unapata uzito kurudi, lakini alipokutafuta wewe unaziraise changamoto zako na yeye anakwambia pamoja na hizo changamoto unazozieleza, anza kufanya kazi. So mwanzo unajikuta unatuma ripoti ya 000, kila kitu kiko zero, na kadri unavyoendelea kushare ripoti zako unaonekana kwamba hapana, unatakiwa uanze kufanya kazi, uweke malengo na kadhalika. So hongera sana kwa kurespond kwenye hayo maelekezo, kwa sababu kupewa maelekezo ni jambo moja, lakini kurespond kwenye maelekezo uliopewa ni jambo jingine. Kwa hivyo kurespond kwenye yale maelekezo uliopewa kumeongeza nafasi ya wewe kuweza kupata matokeo uliyoyapata. So hongera sana, na sasa hivi umerudi tena kwenye familia ya 8 figure, more than 10 million unaingiza, na naona spidi ya mwezi huu naamini kwamba tunaweza tukavuka 20 million kwa mwendo unavyoona unaenda. So nakuombea sana, Mwenyezi Mungu akujalie mambo yaende vizuri.